GODBLESS Lema ameingilia ugomvi kati ya Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na mbunge wa mjini wa Arusha Mrisho Gambo. Wawili hao ambao wameonekana kuwa na mvutano mkubwa na kutokuelewana. Sasa kama utakumbuka hili lilianzia miezi kadhaa iliyopita ambapo Paul Makonda alimchongea Mrisho Gambo mbele ya waziri wa ujenzi, ambapo alisema kwamba mbunge huyo huwa atembelei vikao vya ndani. Sasa hata mambo ambayo anawasilisha kwa baadhi ya viongozi wakubwa yanakuwa tayari yamekwisha kujadiliwa. Sasa pia siku za hivi karibuni Arusha kulikuwa na tukio la kikao maalum cha baraza la madiwani wa jiji la Arusha kilichofanyika Februari 24, 2025, ambacho kikao hicho kilizua gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Arusha mjini, ambao nafasi hiyo ambao ubunge huo sasa nafasi yake ipo mikononi mwa Mrisho Gambo, ambapo hata hivyo mbunge huyo alijibu sasa siku ya jana. Gambo alijibu hadharani kwamba kama kuna mtu anataka ubunge basi asubiri uwanjani, na kwenda mbali zaidi kusema kwamba Makonda alikuwa ameandaa hao watu. Sasa akaenda mbali akazungumzia juhudi zake ambapo amekuwa mstari wa mbele kulinda maslahi ya wananchi akitoa maamuzi sahihi ambayo hayawaumizi wananchi. Sasa GODBLESS Lema ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akiwania vikali nafasi hiyo ya ubunge na Mrisho Gambo ambaye amekuwa akishinda na akijinadi hadharani kwamba amekuwa akimpiga za uso GODBLESS Lema kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa GODBLESS Lema kupitia Twitter ameandika, napata malalamiko mengi sana juu ya mambo yenu ya kijinga kijinga yanayoendelea hapo Arusha. Nawaonya, sitaki tena kusikia mambo ya kitoto hapo mjini. Namaliza jambo muhimu leo hapa Dar, alafu narudi Arusha mapema. Sasa rudini haraka, kila mmoja kwenye kazi zake na muwe na adabu. Mnamkera sana Terence, mtoto wetu mdogo, na hiki ndicho kinachotuhuzunisha zaidi. Sasa ameandika ujumbe huo akiwa ameshare na picha yao wawili ambayo ilikuwa imeandikwa hivi: Arusha hamna wenyeji, watu wa Arusha halisi wenyewe wenye mji wao, mpaka hawa jamaa sijui alitaka kuendelea nini, lakini iliishia hapo. Alafu pale chini ikawa imeandikwa naye amejibu mapigo ambayo ni Mrisho Gambo ndo alikuwa amemjibu Makonda. Comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe ambao GODBLESS Lema ameuandika kwa hawa wawili. Moja kati ya wadau ameandika, si ulisema ugombei ubunge? Akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika, wewe Lema ni Mmasai, Meru, Muilak, Datoga, na wewe rudi kwenu Kilimanjaro. Mtu mwingine ameandika, Arusha siku hizi na hata zamani mna katabia fulani kakijinga sana ka wenyeji kuto kupendana, ndio maana inakuwa rahisi kwa mtu yoyote kuona rahisi tu kujichukulia jimbo tokea enzi za Makongoro, Kinana, Batilda na sasa Gambo, afadhali hata kwa Lema. Mtu mwingine ameandika, waende makwao wakagombee, hawawezi kuwa na uchungu na watu wa Chuga wakati Koromije hakueleweki, waache ulafi CCM. Mtu mwingine ameandika, matapeli hayo yanatumia umaarufu kuumiza wananchi bila sababu. Bashite anawaza sifa huko Mpoto, yeye ni fitna kila uchwao, bure kabisa. Mtu mwingine ameandika, baba mwenye nyumba yake anarudi kutoka mjini, safi sana. Mtu mwingine ameandika, kemea hawa wanazingua sana. Mtu mwingine ameandika, Tony Alema ni kama mme aliyesafiri kikazi, akiwa safarini kapata taarifa kuwa wake zake wawili wanagombana nyumbani, Chuga boy aisee. Mtu mwingine ameandika, Terence ni nani? Kimsingi Rema ameandika hapo, anayeumia ni mtoto wetu Terence. Kwa maana yeye ni baba mwenye nyumba halafu wake wanagombana ndani. Mtu mwingine ameandika, Arusha shamba la bibi, yoyote anaomba ridhaa, jiji kubwa, uwanja wa ndege hovyo, stendi ya basi hovyo, maji shida, barabara za mitaani pembeni vumbi. Mtu mwingine ameandika, Watanzania bwana, mtu aonyo kapata pakujipakulia minyama. Mtanzania akipata chansi kwenye madhaifu yako anageuka Mungu. Mtu mwingine ameandika, hawa wote si wanakwao, Wanatafuta nini hapo town? Waondoke wote, jimbo lichukuliwe na wenyeji. Mtu mwingine ameandika kachukue jimbo lile. Mtu mwingine ameandika leta kwere Blolema au jamaa sijawahi kuwaelewa. Mtu mwingine ameandika madiwani kumlilia Makonda agombee ubunge sio kwa bahati mbaya, wanataka wamtoe kwenye system, akijilesi yatamkuta na kumkuta kama ya Kigamboni 2020. Akumbuke hilo, wajumbe wa CCM watamchinjia kwenye sanduku la kura na mshauri ashikirie hapo hapo. Mtu mwingine ameandika Gambo wakati RC alikuwa anajiona Mungu mtu, lakini sasa hivi kakutana na Profesa Bashite anaanza kutoa milio. Mtu mwingine ameandika kachukue jimbo lako na wewe acha ufala. Mtu mwingine ameandika mambo anayopitia Mrisho Gambo kwa sasa kwa Makonda kama mkuu wa mkoa ni karma tu. Akumbuke yeye Gambo akiwa mkuu wa mkoa alimtenda Lema hivyo hivyo akiwa mbunge, hakuna jipya, alimtesa Lema na leo anateswa yeye. Sasa inaonekana ni kwamba wake wanagombana ndani ya nyumba alafu baba mwenye nyumba anarudi nyumbani. GODBLESS LEMA ameandika ujumbe ambao ni kama kuwatusi hawa wanaogombana hapo, mkuu wa mkoa pamoja na mbunge wa Arusha mjini. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? GODBLESS LEMA anataka kurudi Arusha. Tumechangamka.